Watu Mungu amewaumba na akawatengeneza duniani hapa na akawaleta duniani ni special kwa ajili ya kuwa wanasiasa, kwa sababu kila mtu amewekwa kwa nafasi yake hapa duniani. Kwa Makonda ni mwanasiasa na Mungu amemleta awe mwanasiasa special, na ndio maana unaiona ile kazi anayoifanya, anaifanya katika weledi. Ni mkuu wa mkoa, amepandishwa, ameshushwa, amepotezewa cheo na vitu kama hivyo, figisu hizo ninazozungumza, lakini bado ana fit kuwa kwenye nafasi yake, ana fit yani kila sekta. Yani ukiona ninachokueleza kila siku, ukiwa umeumbwa sehemu hiyo na ukakaa kwenye nafasi yako, utafanya mambo makubwa. Hata ukitupiwa sehemu nyingine, kama wanavyomtupia Makonda, mara wamemweka huku, zote ni figisu, mara wamemrudisha chini kabisa, zote ni figisu. Umenielewa? Lakini kila wanapomweka, kwa sababu ndiko Mungu alikomuumbia, atafiti tu. Na ndio Makonda anafiti.
Wewe ni jasiri Makonda, kijana wa kuigwa Makonda, wewe ni shupavu Makonda, umefanya mengi Makonda, japo unapigwa vita Makonda, ni mti wenye matunda Makonda, wewe ni jasiri Makonda, kijana wa kuigwa Makonda, wewe ni shupavu Makonda, Mungu akulinde Makonda, umesaidia wengi Makonda, tena kukumbuke Makonda. Ninatoa shukurani zangu ziende kwa Mungu, kwa mataifa yote wa Tanzania mlisaidia. Mungu awakumbuke nyote. Leo hii nimesimama tena. Mungu awakumbuke nyote. Nazituma shukurani zangu zifike Ikulu kwa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kutuchagulia vijana wenye upendo na wananchi. Mungu akukumbuke nawe. Mungu na akulinde Pombe. Makonda mwenye huruma jasiri, rais aliongozwa na Mungu mchagua kutetea maslahi ya wanyonge. Haya, Makonda, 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 kweli wewe ni chaguo la Mungu. Wewe ni jasiri, jasiri sana, Makonda, jasiri sana, kijana wa kuigwa Makonda, jasiri sana, wewe ni shupavu, shupavu, Makonda, mtu wa kuigwa, umefanya mengi Makonda, tunaona japo unapigwa vita Makonda, mti wenye matunda lazima Makonda, lazima. Nilipopaza sauti kwa wimbo walisikia, matajiri nao walisikia, wenye uwezo nao walisikia, makampuni nayo yalisikia, wenye taasisi nao walisikia, lakini hakusimama hata mmoja kunisaidia. Kumbe na wewe Makonda ulisikia, ukasimama mbele ya wananchi moja kwa moja, ndiyo ukanipeleka nikatibiwa, na hata sasa niko salama. Mungu akukumbuke Makonda, umesaidia wengi Makonda, siko peke yangu Makonda, wewe ni chaguo la Mungu Makonda. Makonda, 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 kweli wewe ni chaguo la Wananchi wote na mataifa yote kiujumla, pamoja na vyombo vya habari kwa kushirikiana kuhakikisha kwamba mnarejesha afya yangu. Mungu awabariki sana. Naitwa Pascal Cassian. Asante.
Naam, nikusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mahali pale ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia, wewe ambaye uko katika bara la Ulaya ama bara la Afrika, Mwenyezi Mungu apate kukuangazia neema yake na apate kukutunza na kukuinua katika siku ya leo. Mungu ametupa tena uzima, ametupa afya ili kusudi tuendelee kuumega mkate uzima kwa namna ambavyo changamoto za ulimwengu zinazidi kutuzunguka. Rafiki yangu, nataka nikuambie kwamba katika siku hii ambayo Mungu ametupatia neema tukutane na kujongea ama kuzungumza mimi na wewe, tuna upendeleo, maana kuna wengi wamekufa, wapo wengi ambao wako hospitali, wapo ambao wako mahututi kabisa, wanatamani kwa akili zao zinapowarudia, wanatamani kufika katika majumba ya ibada ili kusudi wapate kumshukuru Mungu. Kwa hiyo muujiza wa kwanza juu ya maisha yetu ni kule ambako kuivuta pumzi ya uhai. Ni ile pumzi ambayo unaivuta leo. Hicho ndicho kitu cha kwanza ambacho unapaswa kuhusisha kumshukuru Mungu wa mbinguni, kwa sababu hicho ndicho kimefanya wewe hapo ufikiri labda kuweza kupata biashara nzuri, ufikiri kuweza kuwalea watoto, ufikiri uweze kununua magari, ufikiri uweze kujenga majumba. Kwa hiyo pasipo pumzi ya uhai, maana yake mwanadamu hawezi kuendelea kumove ama kuendelea kuwaza chochote. Kwa hiyo muujiza wetu wa kwanza ambao tunapaswa sana kumshukuru Mungu ni pale ambapo ile pumzi ya uhai inapokuwa ndani yetu. Kwa hiyo wengi wamekuwa wakishukuru Mungu baada ya kuwa wamepata mume, wamepata mke, wamepata watoto, wamepata magari, wamepata majumba, ndiko wanaenda kutolea sadaka Mungu na kumshukuru Mungu. Lakini sisi wanadamu tunaomjua Mungu zaidi, na wote ambao mnaonisikiliza hapa, cha kwanza unapaswa kujua muujiza wa kwanza ni nini. Muujiza wa kwanza ni ile pumzi ya uhai. Pumzi ya uhai. Haijalishi unapita changamoto gani, haijalishi unapitia mapito ya namna gani katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, bado una nafasi ya kumshukuru Mungu kwenye maisha yako ikiwa tu unapumua. Ni kitendo cha muujiza mkubwa kuliko vitu vyote. Vingine vinakuja, lakini pumzi ya uhai ni thamani ya kwanza, ni sadaka ya kwanza, ni muujiza wa kwanza. Kwa hiyo mshukuru sana Mungu kwenye maisha yako, vile vile ulivyo mshukuru Mungu. Vile vile na watoto wako wanavyopitia changamoto, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa sababu Mungu amekuumba na amekupa upendeleo ukaendelea kuwa hai. Watu wengi wamekufa, watu wengi wamepata ajali, lakini mimi na wewe tuko wazima. Na sasa katika siku ya leo Mungu ametuwezesha tuweze kuumega mkate uzima. Jifunze maneno mawili matatu, kuna mambo ambayo kidogo yametokea. Sasa sikiliza vizuri. Funika macho yako sasa tupate kuomba ili kusudi tupate kwenda moja kwa moja katika utume ama katika neno hili la uzima. Funika macho yako basi tupate kuomba. Mfalme wa wafalme, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu, unaenda kutufundisha. Nenda katufundishe sasa na mapenzi yako. Nitumie kama chombo kipazacho sauti, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu nimeomba, amen. Rafiki yangu, natamani nilete ujumbe huu kwako kupitia siku ya leo. Tumekuwa katika siku ambazo kadha wa kadha hatujaonana, ni kutokana na huduma za huku na kule. Nimekuwa katika taifa la Burundi, nimekuwa katika mji wa Kongo, nimekuwa katika sehemu mbalimbali, nimeenda Malawi, nimekuwa Kigoma mpakani pia mwa Burundi pia nimekuwepo, nimekuwa Mwanza, nimekuwa Arusha, sehemu mbalimbali ambako Mungu amesaidia tumeweza kujumuika kumega mkate. Sasa ndio maana hukuona direction ya vipindi vyangu mbalimbali vikiwa vinaluka kutokana na changamoto hizo za kihuduma na ubize huo, na sio changamoto bali ni sehemu Mungu anatuagiza katika utume wake. Lakini Nikukumbushe kupitia namba hizo za simu. Kumbuka tuna changizo ambalo Mungu ametuwezesha kujenga madhabahu, na hapa ndipo niko katika madhabahu leo. Mungu ametuwezesha kujenga madhabahu, lakini ndani ya kujenga madhabahu, kumbuka kuna jambo moja ambalo nalilia sana. Tuna uhitaji wa vyombo, vitendea kazi vitakavyofanyika humu ndani kurusha vipindi live. Kumbuka tunarusha vipindi live, kunahitajika kamera ambazo zinauzwa milioni 16 kwa kamera zote, na hapa bado hatujapata kiasi ambacho tunakihitaji. Pesa tunayohitaji ni pesa milioni 16. Mungu atusaidie kama alivyotusaidia kuijenga hii madhabahu. Tumejenga kwa pesa nyingi, lakini bado vipindi ambavyo tunahitaji kuvifanya bado hatujaanza kuvifanya kwa sababu tuna upungufu wa vitendea kazi. Na mimi na wewe tunaweza kuungana kwa ajili ya kufanikisha hii huduma ikafanikiwa. Kwa tupia hizo namba za simu zinazopita hapo ili kusudi tuweze kwenda moja kwa moja katika mkate wa uzima na kuupeleka katika ulimwengu mzima. Tulipeleke neno kwa namna mbalimbali. Kumbuka, unapofanya hivyo basi unamtumikia Mungu. Fanya hivyo kwa maana Bwana atakubariki na atakutunza zaidi. Rafiki yangu, ninachotaka tu kusema katika siku ya leo ni jambo hili. Katika kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 12, maandiko matakatifu yanasema hivi: kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Narudia tena. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, juu ya wakuu wa giza hii, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Rafiki yangu unayenitazama hapo, kushindana kwetu sisi si katika mwili, si katika damu wala nyama, bali tunashindana katika roho, katika ulimwengu wa roho. Kwa nini nimekuletea neno hili? Tunaye mpendwa wetu ambaye ni Mheshimiwa Makonda. Huyu nimekupa historia yangu juu ya kutumiwa na Mungu kwa ajili ya kunipigania pia maisha yangu. Ni miongoni mwa watu ambao wamegusa maisha yangu kwa sehemu moja kubwa sana. Nadhani historia yangu toka ninaugua, nimepata ajali, unafahamu. Nilipata changamoto nyingi. Kwa rafiki yangu nataka nikwambie, habari zimeinuka ya kwamba yeye amefariki. Kwa kama ndugu yake wa karibu, rafiki yake wa karibu, ambaye nimesimama kwa ajili ya kuleta feedback, kukutoa hofu wewe ambaye unayenitazama hapa, ninakutoa hofu kwa sababu tunazidi kumuomba Mungu. Kwenye ulimwengu huu shetani yuko kazini kwa njia mbalimbali ambazo anazozifanya ni kutengeneza nguvu katika ulimwengu wa roho. Shetani anatengeneza nguvu katika ulimwengu wa roho. Kwa mfano kama hizo taarifa za kufa, huwa ni taarifa ambazo shetani anazitengeneza ili kusudi zizalishe kuwa tendo halisi. Sababu za kutengeneza rumors ama maneno ama trending kwenye mitandao ya kijamii. Tunaona habari ya Makonda amefariki, Makonda amefariki, Makonda amefariki. Nadhani pia hata wewe mwenyewe umeona katika vyombo vya habari, Makonda amefariki, Makonda amefariki, Makonda amefariki, Makonda amefariki. Kila mmoja anasema Makonda amefariki. Lakini mimi nimerudi tena hapa kwa mara nyingine. Tuko tuna maombi, tuko tunamuombea, na mamia na mamia ya watu Makonda wanamuombea. Huyu mheshimiwa popote pale alipo, mkono wa Mungu umwatamie na unaendelea kumwatamia. Bado tunafanya uchunguzi na bado tunafanya mawasiliano na baadhi ya ndugu jamaa na marafiki wanaomzunguka Mheshimiwa Paul Makonda. Kiukweli bado ni mzima wa afya. Usitishwe na rumors na maneno ya watu. Wewe unayenitazama hapo, usitishike na maneno ya watu. Kumbuka kwetu, kushindana kwetu sisi, Biblia inasema sio kwa damu wala nyama. Kwa sisi tuko katika maombi katika ulimwengu wa roho, ambaye yeye anayeweza kuishikilia pumzi ya uhai Hata kama pumzi ya Makonda inaelekea kukata mwisho, nataka nikwambie sisi kama watumishi wa Mungu tunatembea katika ulimwengu wa roho kumuita Mungu apite katika. Kwa hiyo tuendelee kumwombea. Huyu ni ndugu yetu, ili afurahi yeye na familia yake, arejee tena katika kazi zake za kila siku, na Mungu atampa neema tena ya kuendelea kumalizia maisha yake hapa ulimwenguni mpaka Mungu atakaposema sasa anaweza kupumzika na akalala katika mauti. Lakini kifo ambacho ni cha kusababishwa na wanadamu, sisi hatukiruhusu, kwa sababu tunamwomba Mungu muumba wa mbingu na nchi, ili kusudi aweze kumsaidia ndugu yetu na aweze kupona kabisa. Kwa maana neno la Mungu linazungumza. Kuna watu kadha wa kadha wanazungumza, kwa nini mtumishi unaongelea siasa au unaongelea wanasiasa? Ninapomwongelea Makonda ni mtu ambaye amegusa jamii ya watu wengi na ni mwanasiasa, lakini sisi ni watumishi wa Mungu. Lakini huyu mwanasiasa anafanya kazi ya Mungu pia. Maana katika ulimwengu huu unaweza ukawa mwanasiasa, lakini unatambua kuwa wewe unatumika katika Bwana. Nilikufundisha juu ya swala la kuwa mwanasiasa. Kuna watu wametengenezwa duniani au wameletwa duniani hapa kwa ajili ya kuwa wanasiasa special, wapo kabisa. Lakini nilikwambia uchungaji na wanasiasa ni vitu tofauti. Mchungaji ni special juu ya uchungaji na hawezi kuwa mwanasiasa. Kwa nini nilikwambia hivyo? Kwa kuna watu Mungu amewaumba na akawatengeneza duniani hapa na akawaleta duniani ni special kwa ajili ya kuwa wanasiasa, kwa sababu kila mtu amewekwa kwa nafasi yake hapa duniani. Kwa Makonda ni mwanasiasa na Mungu amemleta awe mwanasiasa special, na ndio maana unaiona ile kazi anayoifanya, anaifanya katika weledi. Ni mkuu wa mkoa, amepandishwa, ameshushwa, amepotezewa cheo na vitu kama hivyo, figisu hizo ninazozungumza, lakini bado ana fit kuwa kwenye nafasi yake, ana fit yani kila sekta. Yani ukiona ninachokueleza kila siku, ukiwa umeumbwa sehemu hiyo na ukakaa kwenye nafasi yako, utafanya mambo makubwa. Hata ukitupiwa sehemu nyingine, kama wanavyomtupia Makonda, mara wamemweka huku, zote ni figisu, mara wamemrudisha chini kabisa, zote ni figisu. Umenielewa? Lakini kila wanapomweka, kwa sababu ndiko Mungu alikomuumbia, atafiti tu. Na ndio Makonda anafiti. Kwa tuendelee kumwombea Makonda kwa namna inavyofaa ili apate kusimama. Kwa ninapomzungumzia Makonda, amegusa jamii ya watu wengi, na kupitia siasa anayoifanya kuna watu wameokolewa kupitia nafasi yake. Wameokolewa kwenye mauti, wameokolewa kwenye mazingira mbalimbali. Mungu amewaokoa kutoka kwenye sehemu mbalimbali ambazo shetani alikuwa amezipanda kwao. Kupitia Makonda kuna watu wamemuona Mungu, kuna watu wanamtafakari Mungu, kuna watu wamemjua Mungu, kuna watu wameona miujiza kupitia Makonda. Kwa hiyo ni mwanasiasa ambaye amesimamia nafasi yake, na hatumpampu kwa sababu hakuna wanasiasa wanaofanya vizuri. Wapo wanasiasa wanaofanya vizuri, lakini unapofika wakati wa kuongelea, basi ipo sababu ya kuongelea. Hatuongelee kila mtu tu, lakini tunamzungumzia na kumwombea, na sio kumwongelea tu. Tunajaribu kukusisitiza kwamba nafasi ambayo ulionayo Mungu kakupa, itumie vizuri. Ukitumia vizuri itawagusa watu, na ndio Mungu anafanya kazi kupitia wewe. So kila mmoja atapewa kujibu ama kutoa hesabu ya nafasi ya kazi aliyopewa na Mungu. Kwa kupitia Makonda pia atapewa nafasi ya kutoa hesabu kwa kazi ambazo amezifanya. Kwa wewe mtu wa Mungu unanitazama hapo, tuendelee kumwombea Makonda kwa maana ameendelea kupitia changamoto. So kuna watu wanazungumza, mtumishi usiongelee siasa, lakini neno la Mungu linasema hivi. Naomba nikukumbushe kidogo. Naomba nikukumbushe kidogo ili uelewe kuwa mimi sizungumzi kwa niaba kwamba ninapozungumza siasa siongei kwa sababu mimi naongelea siasa tu. Ninaongelea utumishi, na ndio watumishi tunapaswa kuelewa neno. Katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa 15, maandiko matakatifu yanasema hivi: furahini pamoja nao wafurahio, lieni pamoja nao waliao. Kwa hiyo tunapaswa kufurahi pamoja na wanaofurahi. Wanapokuwa katika furaha, tunafurahi pamoja nao. Sisi kama watumishi wa Mungu tuliookoka. Lakini pia watu wanapolia kupitia changamoto, nasi tunalia kupitia wao. Tunalia pamoja na wao. Tunawatia moyo, tunawaombea, tunawainua mbele za Mungu. Kwa ndo kazi tunaifanya kwa mtumishi wa Mungu huyu Makonda, aweze kuimarika afya yake, Aweze kupona na atarejea. Kwa hiyo watu ambao wamezusha masuala ya kifo cha Makonda msiwasikilize. Makonda ni mzima na anaendelea kumwona Mungu kwa afya yake. Na nataka nikwambie hizo rumors zinazotokea usizihangaishe kichwani mwako, usivunjike moyo, endelea kumwombea Makonda ndugu yetu ili aendelee kushikiliwa na Kristo na anarudi katika kazi zake. Mungu akubariki, nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Asante sana.
Wewe ni jasiri Makonda, kijana wa kuigwa Makonda, wewe ni shupavu Makonda, umefanya mengi Makonda, japo unapigwa vita Makonda, ni mti wenye matunda Makonda, wewe ni jasiri Makonda, kijana wa kuigwa Makonda, wewe ni shupavu Makonda, Mungu akulinde Makonda, umesaidia wengi Makonda, tena kukumbuke Makonda. Ninatoa shukurani zangu ziende kwa Mungu, kwa mataifa yote wa Tanzania mlisaidia. Mungu awakumbuke nyote. Leo hii nimesimama tena. Mungu awakumbuke nyote. Nazituma shukurani zangu zifike Ikulu kwa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kutuchagulia vijana wenye upendo na wananchi. Mungu akukumbuke nawe. Mungu na akulinde Pombe. Makonda mwenye huruma jasiri, Rais aliongozwa na Mungu kumchagua kutetea maslahi ya wanyonge. Haya, Makonda, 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 kweli wewe ni chaguo la Mungu. Wewe ni jasiri, jasiri sana, Makonda, jasiri sana, kijana wa kuigwa Makonda, jasiri sana, wewe ni shupavu, shupavu, Makonda, mtu wa kuigwa, umefanya mengi Makonda, tunaona japo unapigwa vita Makonda, mti wenye matunda lazima, Makonda, lazima. Nilipopaza sauti kwa wimbo walisikia, matajiri nao walisikia, wenye uwezo nao walisikia, makampuni nayo yalisikia, wenye taasisi nao walisikia, lakini hakusimama hata mmoja kunisaidia. Kumbe na wewe Makonda ulisikia, ukasimama mbele ya wananchi moja kwa moja, ndiyo ukanipeleka nikatibiwa, na hata sasa niko salama. Mungu akukumbuke Makonda, umesaidia wengi Makonda, siko peke yangu Makonda, wewe ni chaguo la Mungu Taifa yote kiujumla, pamoja na vyombo vya habari kwa kushirikiana kuhakikisha kwamba mnarejesha afya yangu. Mungu awabariki sana. Naitwa Pascal Cassian,